Mabingwa wa Kombe la Mapinduzi Azam FC wamewasili leo Jumatatu kutoka kisiwani Pemba walikotwaa ubingwa huo jana kwa kuifunga Simba SC mabao 2-1 kwenye uwanja wa Gombani Pemba. Christian Malangu Hauli alikuwa hapo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam kuwapokea mabingwa hao.
Kikubwa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. La pili ni kuwashukuru wachezaji kwamba wamepambana kulinda heshima ya Azam, kwa sababu ndio tulivyoagizwa na mabosi wetu kwamba tuhakikishe tunarejesha kombe nyumbani, kwa sababu ndio utakuwa ushindi wa mara tatu ambao utakuwa moja kwa moja. Kwa hiyo kwanza kikubwa ni wapongeze nao wapenzi, vile vile viongozi kwa ushirikiano ambao tulikuwa nao toka mwanzo wa mashindano mpaka tunamaliza.
Kwa kweli hali ilikuwa mapambano, vijana wamejitahidi, tumetoka hatujafungwa hata mechi moja, ni jambo kubwa, na malengo yetu ilikuwa ni kulichukua kombe. Mission yetu ilikuwa ni tuliweke Chamazi. Sasa kombe limekuja Chamazi, historia tushaiandika. Tunamwomba Mwenyezi Mungu tuanze historia nyingine tena mwakani, Mungu akitupa uzima.
Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi na kurudi na kombe, na pia mashindano yalikuwa mazuri na fainali pia ilikuwa nzuri, sababu ilikuwa na upinzani mzuri tu.
Na sasa mnarejea katika ligi kuu, mnajipanga vipi kama wachezaji sasa?
Ase kama mpira ndo kazi yetu, kwa hiyo sisi tutakutana naye yoyote, tupo tayari kupambana naye.
Unaitwa nani?
Naitwa Saidi Juma Madenga maarufu wa Peche ya Lolo. Yaani watu wananijua kwa Peche ya Lolo. Azam FC damu. Sisi tunachomwambia Pluijm bwana ametufanyia kazi kubwa na heshima anayotupa, aendelee kupambana, atupe heshima kubwa zaidi ya hii. Tuko pamoja naye na Azam FC, sisi wote tuko pamoja. Huu moto usizimike. Yaani huu moto uzidi zaidi ya hapa.
Na sisi tusiwe na mengi ya kuzungumza kwa sababu Azam ndio wametua kutoka kule Pemba ambako walikwenda kucheza fainali ya Kombe la Mapinduzi hapo jana na wekundu wa Msimbazi Simba, na Azam kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, ushindi ambao unawafanya sasa Azam FC kuweza kuchukua kombe hilo moja kwa moja, kwani wameweza kulichukua mara tatu mfululizo. Kwa mujibu wa kanuni na taratibu zilizowekwa, ukilichukua kombe lolote mara tatu mfululizo basi linakuwa la kwako moja kwa moja. Ndivyo Azam walivyofanikiwa, na walikuwa wanataka waweke rekodi hiyo ambayo pengine itachukua muda mrefu sana kuwekwa katika mashindano hayo ya Mapinduzi. Kutoka katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere International Airport hapa jijini Dar es Salaam, Terminal 1, ambapo Azam walishuka kwa ndege la kukodi. Mimi ni mwanamichezo wako Crispin Malangu Hauli.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.